J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. E bwana, zimebaki siku kadhaa kuelekea katika michezo ya kimataifa, tukiona Simba anakuja kucheza hapa nyumbani mchezo mwingine wa kombe la shirikisho barani Afrika, na baada ya kutoka kupata matokeo ya kufungwa bao 2-1 pale nchini Algeria, lakini Simba akiwa ana alama 3, hivyo inaonyesha bado ana nafasi nzuri ya kwenda hatua ya robo fainali akiipigania karata yake nyingine hapa nyumbani dhidi ya wapinzani wao wapya hivi sasa ambao tayari wameshatua hapa mjini. Lakini kikubwa tunaona mashabiki wa Simba wakiwa na ari ya kwenda Benjamin Mkapa, hamasa ikiwa tayari chini chini imeanza kufanyika kuelekea mchezo huo wa weekend, huku watani zao wakiwa wanaenda kule DRC Congo Young Africans baada ya kuchabangwa katika mechi mbili mfululizo dhidi ya Al Hilal Omdurman, lakini pia baada ya hapo wakapigwa dhidi ya MC Alger, wanaenda kwa TP Mazembe. Sasa shabiki wa Simba Mchome Mapovu ameipa tahadhari Simba kwenye mechi nyingine, na huyu ni moja kati ya mashabiki ambao wao wamekuwa wakiegemea upande wa wapinzani sana, upande wa Young Africans. Yeye ndivyo ambavyo amejitengeneza hivyo. Amewapa tahadhari Simba Sports Club kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya CS Sfaxien, ambapo hawa bwana wana bahati mbaya katika michezo yao. Tumeona mchezo uliopita alifungwa dhidi ya CS Constantine, lakini pia mchezo uliofuata alikufa dhidi ya Bravos. Sasa anarudi kwa Simba Sports Club, lakini Mchome Mapovu amewatahadharisha Simba Sports Club kuelekea mchezo huu. Msikilize Mchome Mapovu, then nipe comment yako kwa kile ambacho anakizungumza.
Ili Simba avuke hatua inayofuata lazima anisikilize mimi, namaanisha ili aweze kwenda robo fainali. Cha kwanza, akubali yeye ni timu ndogo na ndiyo maana yuko shirikisho. Cha pili, akubali kwa Mkapa timu zinakuja na zinatoka, zile zama za kwa Mkapa toki mtu zimebadilika. Cha tatu, akubali ana wachezaji wachanga, wachezaji wapya, wachezaji wenye wadogo ambao hawana experience na mashindano ya kimataifa. Akizingatia hivyo vitu vitatu, atacheza kwa nidhamu, atacheza kumheshimu mpinzani, heshima yake inaweza kapelekea yeye akapata matokeo. Akicheza kama timu kubwa, Simba hatokwenda robo finali. Nimeona CX Foxen walivyokuja. CX Foxen wamekuja wako serious na wanataka matokeo kwa Mkapa. Wamefungwa mechi mbili, haimaanishi wao ni vibonde. Wanaweza wakafufukia kwa Mkapa, shughuli kawa nyingine. Simba kuweni na adabu, waheshimuni CX Foxen, mnaweza mkapata hata sare. Asanteni.
Kwa unavyoiona Simba Sports Club, unamuona huyu Mwarabu akifurukuta katika dimba la Benjamin Mkapa, na labda Mchome Mapovu atafunga mdomo wake kwa Simba hii ya Fadlu Davids, tukiona pira biliani likianza kupigwa, japokuwa mchezo uliopita haikuwa bahati kwao kuweza kuruhusu bao mbili zile ambazo zilifungwa katika dakika 3 katika kipindi cha pili, yani ndani ya dakika 3 Simba Sports Club wakawa wamesharuhusu magoli mawili, dakika ya 57 na dakika 50 wajamaa wakawa wamechomoa tayari magoli. Tunaiona Simba Sports Club kwenda kukamata alama 3 nyingine na kutimiza alama 6 katika mchezo huu, au tuamini kauli ya Mchome Mapovu vile ambavyo wanazungumzia kuelekea mchezo huo wa weekend ambao unaofuata katika dimba la Benjamin Mkapa. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000.
Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.